Anipe njia yangu ambayo niloikuta hapa tangu nanunua, kwa sababu sikukuta njia nyingine. Njia yangu mimi ni hii, na watoto wadogo. Umeona kuna uzima, kuna kufa, kunaweza katokea ajali ya moto, nitapita wapi?
Watu wengi wanaishi huko, wanategemea njia hii hapa. Sasa sijui hiyo miundombinu hata serikali, hata TANESCO na vitu vingine itapatikana vipi kama atafunga njia hii.
Nilipokuja Jumatatu nikasikia kwamba wamekorofishana, wamegombana. Hatua niliyochukua ni kwamba nikawaandikia barua ya wito, nikamwita yule kuja ofisini. Nikauliza, je, nilichoachia kwamba muweze kupatana msuluhishe mgogoro wenu umefika wapi ili muweze kupatiana njia?
Hapajajengwa chochote mpaka dakika hii.
Kwa hiyo ule ujenzi una
Kuna msingi tu umewekwa, nyumba ilikuwepo mwanzo ndio hiyo hiyo inarudishwa chini.
Jirani ajengewa ukuta asitoke nyumbani kwake. Muhusika afoka. Tukio lisilo la kawaida limetokea katika eneo la Kwa Kopa Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kusababisha majirani wawili waingie kwenye mgogoro mkubwa kutokana na mmoja kati yao kudaiwa na mwenzake kwamba anajenga ukuta kwenye njia na kumzuia kuingia na kutoka kwenye nyumba yake. Waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnally wamefika hadi eneo la tukio na kujionea kinachoendelea. Rehema Yusufu ndiye anayemlalamikia jirani yake huyo anayefahamika zaidi kwa jina la Dr. Kunda, na hapa anaeleza malalamiko yake.
Mimi naitwa Rehema Yusufu Hamisi, ni mkazi wa nyumba hii hapa. Kwa hiyo nimewaita Global TV kwa swala la njia. Jirani yangu amejenga sehemu ambayo mimi njia napita, kwa hiyo mpaka sasa hivi sina sehemu ya kupita, sijui nitapita wapi. Kwa hiyo nilikuwa natoa taarifa kwamba anipe njia yangu ambayo niloikuta hapa tangu nanunua, kwa sababu sikukuta njia nyingine. Njia yangu mimi ni hii, na watoto wadogo. Umeona kuna uzima, kuna kufa, kunaweza katokea ajali ya moto, nitapita wapi? Kwa hiyo nilikuwa naomba swala hili linisaidie kutokana na hali inayojitokeza hapa kwangu. Mimi nakuwa sielewi nishike wapi, nitaishije hapa. Ili eneo palikuwa pana mtu anakaa, lakini hizi nyumba ni za squatter, njia zinajitegemea. Sio kwamba kuna njia ambayo ni permanent serikali ilipima. Nyumba za squatter zinajulikana kwamba njia ni za kizamani zile za awali.
Njia za awali,
Za awali, yani njia za zamani za asili ndio zinazotumika, kwa sababu hapa hapakupimwa na serikali.
za asili maana.
Hizi ni squatter area, tunazijua kwa squatter area. Ndio maana siku sita mimi kununua nikajua njia ni hii, nitakuwa napita, na hata mwenzangu kama kauza basi naye atajenga, tutakuwa tunashirikiana kupita. Lakini leo hii hatukufika mwisho, mwenzangu ameamua kujenga na ufia nitapita wapi? Ikitokea ajali, ikitokea msiba, ikitokea shughuli, sina pa kupita. Kama hapa sasa hivi anajenga, inabidi niruke msingi ndio niingie ndani, watoto waingie kwenye msingi ndio waende shuleni. Kwa hiyo nakuta yani nimelemewa na miundombinu ya hapa katika area ninaokaa.
Ulishawasiliana na mwenzio kabla bado hajaanza ujenzi kutokana juu ya swala hili?
Mimi nimeamka asubuhi nikakuta anajenga, nikamkuta fundi wake yule pale, nikamuuliza mnatuachia hapa njia? Akasema hapana, nyinyi mtapita huku. Kupangalia nikasi sijarizika napo. Nikaenda mpaka serikali ya mtaa, serikali ya mtaa mwenyekiti akaja. Baada ya kuja akapewa, akaambiwa umepewa una kibali cha hapa, akasema kibali sina, akastopishwa asijenge. Pakasimama kwamba tukae familia zote mbili tuongee ili tuafikiane kuhusu hapa. Lakini hatukufika mwisho, sisi tukafukia. Baada tulivyofukia, na shangaa namtafuta kijana wangu anataka kumtia ndani, kwa nini ameziba hapa msingi? Lakini sisi nini ruhusa tumepewa na nani? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alituambia ndo tufikie hapa. Leo hii tunaona tena ameanza tena ujenzi. Sasa hakuna pa kupita hapa, tutapita wapi?
Ulishawasiliana naye mwenyewe kabisa, ukaa naye ukaongea naye ana kwa ana, ukamuuliza kwa nini anafanya hivi
Sasa hivi tumetoka serikali ya mtaa, hatukufikiana mwisho. Kwa hiyo tumeamua hili jambo lende mbele ya sheria.
mbele ya sheria? Wapi mwelekeo wenu?
Mwelekeo wetu tunaenda kata kwanza.
Lakini nyinyi mnaenda kati na huko ujenzi bado unaendelea, maana yake si ndio hivyo?
Sisi tunaenda kata, ujenzi unaendelea na hatuna pa kupita. Nyinyi wenyewe nafikiri mnaona jinsi palivyo hapa. Hatuna pa kupita mpaka uvuke ndio uingie ndani. Kwa mfano kama hivi anajenga, watoto wangu wakikanyaga kesho waratiwa ndani, itakuwaje? Hali halisi ndio hii.
Asante sana mama.
Kuja kujenga katika eneo ambalo lina njia za asili. Isitoshe huko nyuma kuna watu wengi wanaishi huko, wanategemea njia hii hapa. Sasa sijui hiyo miundombinu hata serikali, hata TANESCO na vitu vingine itapatikana vipi kama atafunga njia hii. Na sijajua amepewa mamlaka hayo na serikali ya namna gani, sijajua. Kwa hiyo tumeona bora tufikishe hili jambo ili iende mbele ya sheria, tuone tunafanyaje katika eneo hili.
Unaiambia nini mamlaka husika juu ya tatizo hili?
Naomba mamlaka husika ifike ili ushuhudie, iangalie ni jinsi gani ya kutatua hii kero, kwa sababu hii kero inaweza kusababisha matatizo ya watu karibuni 60 au 100 huko nyuma, kitu ambacho kitaleta tabu baadaye. Na hili jambo natakiwa lisimamiwe mapema kabla halijakuwa liko juu, kwa sababu sasa hivi wameanza kuchimba chini, tayari kuna watu huko wanakosa njia ya kupita.
Baada ya kusikia malalamiko hayo, Global TV ilifanikiwa kukutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kwa Kopa Mwananyamala, Joseph Mramba Mruma, ambaye naye ameeleza jinsi anavyojua mgogoro huo.
Kwa jina naitwa Joseph Mramba Mruma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kwa Kopa. Tatizo hili nililetewa taarifa ya mama mwenye eneo hili, aliniletea taarifa kulalamika kwamba eneo lake panajengwa kibanda ambacho au nyumba ambayo inasemekana itazuia njia ya kupita kwake. Sasa nilipopata taarifa nikafika ofisini pale, nikamwona mtendaji, nikamwambia mtendaji kuna tatizo limetokea, una habari? Akaniambia mimi sina taarifa, lakini bwana ni eneo lake anajenga. Nikamwambia basi hebu twende nikaone hiyo sehemu. Baada ya kuja hapa kuangalia, baada ya kula jana kuangalia eneo hili, nikagundua kwamba kwa kweli kiutaratibu ni kwamba hii njia haistahili kufungwa kwa sababu huyu mtu anatakiwa apite. Na ninasikia eneo hili wakati huyu mwenye eneo alipokuwa ananunua kulikuwa na njia mbadala kwa nyuma, lakini ilikuwa ishafungwa siku nyingi. Sasa njia ilikuwa inatumika ni hii. Kwa hiyo ikabidi sasa tumuombe, baada ya yeye mwenyewe kusema ana kibali cha kujenga, lakini nikasema pamoja na kibali cha kujenga, kawaida taratibu za sehemu zetu zisizopimwa hizi, inatakiwa mtu unapotaka kujenga uwashirikishe mjumbe wa eneo hilo, mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na majirani, ili kuja kujaribu kuangalia mipaka na kuangalia kwamba je, kitu unachofanya kitaruhusu watu wengine kama ni njia iweze kupita. Sasa wakaniambia mtu kwa sababu ni eneo lake anaruhusiwa kujenga. Nikasema hapana, kwa sababu hii nyumba panaweza pakatokea moto, panaweza pakatokea mgonjwa, lazima mgonjwa apelekwe hospitali au moto uzimwe. Huyu mtu atapita wapi? Nikaonyeshwa eneo la njia iliyoachwa, hiyo njia mimi nikaiona kwamba ni finyu. Kwa hiyo nikaomba wasimame kidogo kwamba ili tuweze kufanya hizo taratibu, ili tungoje hiyo kibali kije, ili na mimi nihoji kwamba waliokitafuta kibali, maanake kama ni sehemu iliyowekwa mawe tungeruhusu kwamba ajenge kwa sababu imepimwa na majirani wameshirikishwa. Lakini majirani wengi kuuliza wanasema nao hawana taarifa ya kushirikishwa. Kwa hiyo nikamwambia kwanza waache kwanza tupate hilo ili tuweze kupata taratibu zaidi ili tuweze kufikia mwafaka. Lakini baada ya hapo nikawakutanisha kama majirani. Nikamwambia nyinyi ni majirani, hii njia kwa kweli ilikuwepo, wewe na unajua njia ya nyuma imefungwa. Niombe mkae sasa muongee kwa pamoja ili muweze kujua utamwachia mwenzio njia kiasi gani ya kuweza kupita ili aweze kupita na watoto wake pamoja na familia. Akaniambia tutakaa. Nikakaa mimi sasa, nikaondoka nikaenda mafunzoni kidogo. Baada ya kurudi niliondoka kwenye Jumatatu mpaka Jumatatu nilikuwa sipo. Nilipokuja Jumatatu nikasikia kwamba wamekorofishana, wamegombana. Hatua niliyochukua ni kwamba nikawaandikia barua ya wito, nikamwita yule kuja ofisini. Nikauliza, je, nilichoachia kwamba muweze kupatana msuluhishe mgogoro wenu umefika wapi ili muweze kupatiana njia? Yule mama akasema mwenzangu hajaja, lakini naona anaendelea kujenga. Maana siku nilikuja sasa wameshachimba tena wanaanza kujenga. Sasa nikamwambia mimi niliombewa mkae muweze kusuluhisha, imekuwaje? Akaniambia au mimi nimtafuta huyu mama hatujaonana. Nikamwambia sasa mimi sina mamlaka ya kuamua kwa sababu sio niliyotoa hicho kibali. Kuna mahakama ya ardhi au kuna watu ambao ni mtendaji kata ambao wanashughulika na mambo ya ardhi. Hii kesi yenu itabidi iende huko ili wao ndio watatoa maamuzi zaidi. Lakini kwa sasa hivi jamaa naona bado anaendelea kujenga na ufinyu wa njia hii, naona huyu ambaye atatakiwa kupita huku, kwa sababu naona upande huu kuna madirisha kuna nini, hata sijui kama hata ikijengwa sio atapita wapi. Upande huu naona ni finyu kidogo, sijui kama kunaweza kukapita mtu pamoja, labda hata kama ni kochi au hata kama ni kwa mfano mtu ni mgonjwa kumbeba kumtoa, sijui kama inawezekana. Sasa nikasema si vizuri, lakini hata hivyo wakati wa mikutano ya serikali ya mtaa mara kwa mara nimetangaza kwamba mwananchi yote anayetaka kufanya shughuli yoyote, hata kama ni kuchimba shimo au kufanya nini, amuone mjumbe wake ya nyumba kumi ili aripoti kwa mtendaji na aje kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ili tufike eneo lile tujaribu kuliangalia na kuweza kuwaita hata majirani, ili anapofanya shughuli yake tuweze kujua shughuli zote ni zimekwenda sahihi, kwa sababu tumeona migogoro hii inatokea. Kuna mtu anasema nimepata kibali toka jiji, yeye akija anasema anajenga sehemu yangu, lakini sehemu hii hazikupimwa. Hizi sehemu ni sehemu ambazo tunatakiwa watu wajue kwamba hapa kama ni njia lazima njia ipite, hatuwezi kuziba njia.
Sasa inapotokea mtu kama kapewa kibali jiji, lakini anasema mimi nina kibali changu najenga, hii itatusababishia kuleta ukorofi, wananchi watazidi kugombana. Kwa hiyo ningeomba hata kama ni vibali vinatoka jiji, huyu anayepata kibali nilishatoa kwamba aonane kwanza na mjumbe wake, mtendaji pamoja na mwenyekiti, ili tukahakiki eneo analofanyia kazi, je, upana wake au eneo lake ni sahihi. Na kwa sababu niliridhika kwamba aidha mwenyekiti mstaafu aliyestaafu alisimamia mauzo yupo, kwa hiyo hata kama itatakiwa kwamba je, walipouziana sehemu hii alisema lifungwe eneo hili njia, aliuziwa na njia au aliuziwa ni vibanda vilivyokuwa hapa. Sasa hilo kabla haijafika huko, ndio hivyo utakuta mwenzetu anaendelea. Kwa hiyo tukasema kesi iende huko kwa mtendaji kata ili wao waweze sasa kutoa maamuzi. Lakini huku naona kazi inaendelea. Sasa sijui hapo itakapobainika kwamba njia inatakiwa kuwekwa, sijui tutatumia njia gani ya kuweza, aidha ni kubomoa au ni kufanya nini. Lakini kwa kweli kitendo hiki mimi sikufurahia, kwa sababu hii nyumba kuna binadamu wanaokaa huko wanataka huduma, wanapata nini? Wangetakiwa wafikiriwe. Na mimi niliwaambia wakae kama majirani, wajadiliane ili waweke njia. Lakini sasa naona wameshindwa kufikia mwafaka, tumeweza kuwaambia waende mbele. Kwa hiyo tunangoja hatua itakayochukuliwa huko mbele ndio itatufikia mwafaka. Lakini haya maagizo wangekuwa wameyafuata niliyotoa leo hii tusingefikia hapa, kwa sababu mjumbe wa nyumba kumi, mtendaji na mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ningekuwepo, hili tatizo lisingeweza kutokea. Lakini mtu anapokuwa ameandikiwa kibali anasema mimi nimepewa kibali, lakini vibali najua sehemu zilizopimwa sawa, lakini ya kwetu haikupimwa. Lazima tuhusishe majirani na mjumbe wa eneo husika na watu ambao wako hapo muda mrefu, lakini hilo halikutendeka. Sasa inawezekana ni mtu mmoja tu karuhusu kujenga, sasa hapo inakuwa ni shida. Kwa hiyo hili litasababishia kuleta migogoro ya ardhi haitaisha, lakini kama tutafuata utaratibu wa kumshirikisha mjumbe, mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hili nina uhakika hii migogoro itaisha, kwa sababu tutakuwa tunaweka usahihi na majirani wale watashirikishwa, kila kitu kitakwenda sawa.
Ili kuweka sawa mzani wa habari, Global TV imemtafuta Dr. Kunda ambaye ndiye anayelalamikiwa na haya ndiyo majibu yake.
Dokta.
Habari gani?
Safi dokta, kuna habari za kazi bwana.
Safi safi, naendelea sasa.
Sema, bwana mimi ni mwandishi wa habari wa Global TV.
Ndio.
Bado tulikuwa tunafuatilia sakata la kwako wewe na jirani yako Bi Rehema ambaye mna mgogoro wa anakutuhumu kwamba umemzibia njia yake ya kutokea nje.
Nimemzibia.
Sasa anasema umemziba njia yake ya kutoka nje. Sasa unajua mtu anapolalamika, nisikize kidogo kaka.
Oh, ushafika hiyo sehemu chief. Ushafika hiyo sehemu.
Unajua kawaida yetu sisi unapopewa malalamiko na upande mmoja inakuwa busara sana kumsikiliza mtu wa upande wa pili, uende naye ana yake ya kueleza. Sijui labda ulikuwa unalizungumzia vipi daktari hilo jambo?
Chifu, unajua nini? Mimi nadhani ungeenda mwenyewe kwanza tazame sehemu ambayo anasema kwamba nimeziba njia yake. Hujajenga, hakuna kitu ambacho kimeshajengwa mpaka dakika hii. Kwa sababu nashangaa waandishi wa habari wanakuja na wanataka watu wanataka serikali na mtaa.
Aha.
Na mnapelekesha ndugu yangu kitu ambacho mtu aliyepanic tu na anakwenda hovyo.
Mhm.
Sababu wewe nenda kapita hiyo sehemu, uonyeshe hiyo sehemu ambapo kuna njia imezibwa sio. Wewe umeshaenda sehemu.
Ah. Kuna waandishi wangu walifika pale na mimi mwenyewe nikafika siku ya pili nikakuta kuna ujenzi unaendelea, na kweli ukiangalia
Umeona kwamba kuna ukuta umejengwa majengo sehemu yote. Njia imezibwa.
nimeona kama kuna njia fulani hivi imezibwa.
Umeona pamejengwa, pamezibwa njia.
Kuna njia fulani kaliko baki kanaonekana kama ni kadogo sana, ambapo huwezi hasa ikitokea ajali labda ya moto au nini.
Acha ujinga chifu, hujafika hiyo sehemu. Masikia chifu, acha hizo.
Mimi nimefika hiyo sehemu,
Hujafika hiyo sehemu. Hujafika. Hapajajengwa bado chochote chifu.
ni kuna msingi labda kama umesimamishwa.
Hapajajengwa chochote mpaka dakika hii.
Kwa hiyo ule ujenzi una
Kuna msingi tu umewekwa, nyumba ilikuwa mwanzo ndio hiyo hiyo inarudishwa chifu. Kulikuwa na nyumba pale ilitokea mwanzo ndio imejengwa.
Kwa hiyo
Basi ndio nataka kujenga. Kwa hiyo ni msingi tu, hakuna njia imezibwa mpaka dakika yote ambayo umeona wewe.
jengo ujenzi umesimama.
Unachokizungumza ni kipi chifu?
Kwa hiyo ujenzi umesimama.
Nakuuliza chifu, wewe unapokuuliza hivi umekuta ukuta umejengwa sehemu kuzuia njia?
Mafundi walikuwa wanaendelea kujenga, ndipo mwenzako akapata taharuki.
Umekuta, jibu swali, umekuta sehemu imejengwa imezuia njia yoyote?
Mafundi walikuwa wanaendelea kujenga, of course mwisho wa siku wangeziba njia.
Kuna njia umekuta imezuiwa pale?
Kwa nilivyoona ni kama njia imezibwa kwa kiasi kikubwa.
Wapi? Ulishindwa kupita, mtu alishindwa kupita.
Si pale eneo la tukio.
Umekuta kuna ujenzi ambao unaendelea njia, umekuta kuna ujenzi ambao umewekwa pale njia imezuiwa kupita.
Sasa ujenzi
Wewe
kwa ninachotaka kujua kwamba labda utamwachia njia ya jirani yako au labda ndio umeamua kumzibia njia ya jirani yako.
nijibu kwanza swali langu sasa, maana sioni nini cha kuzungumza na wewe.
Ehe.
Umekuta pamejengwa pakazuia njia kwanza,
Lakini unafahamu kwamba mgogoro huo uko serikali ya mtaa?
eh?
Unafahamu kwamba mgogoro huo uko serikali ya mtaa?
Sio serikali mtaa mpaka kwenye kata sisi.
Ndio, kwa hiyo mgogoro upo. Mgogoro upi uliopo kwenye kata?
Sio siwezi kuzungumza na kitu ambacho unapelekeshwa tu na mtu ambaye amefanya. Sina cha kuzungumza nayo kitu. Sababu hakuna hoja. Hakuna hoja.
Si kwamba hakuna hoja, hoja imefika mpaka serikali ya mtaa, mpaka kata, alafu unasema kwamba
Sasa kama mtu amepeleka hoja basi kunatosha pale kuuliza kitu ambacho hakuna hoja, hakuna.
ndio maana tunataka kukusikia upande wako, labda unazungumzia vipi swala hilo.
Licha ya mlalamikiwa kupinga kwamba hakuna ujenzi unaoendelea, waandishi wetu wameshuhudia mafundi wakiendelea na ujenzi katika eneo hilo kama wanavyoonekana. Mtazamaji, na hilo ndilo tukio lililotokea eneo la Kwa Kopa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa matukio mbalimbali, endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Au kama kuna tukio lolote ambalo linaendelea mtaani kwako, acha komenti yako hapo chini alafu tutapita nayo na Global TV Online tutatia timu mtaani kwako. Taarifa hii imeandaliwa na Richard Bukos pamoja na Issa Mnally. Imesomwa nami Felista Masai.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.